Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Kwenye tetesi mbalimbali za usajili hapa nchini Tanzania ni kwamba Yanga msimu ujao haitaki utani, ndio maana imeanza kufanya usajili wa kimya kimya kwa wachezaji kadhaa, na sasa imefanya mazungumzo ya awali na kiungo Singida United Kenny Ali wakitaka kumsaini akasaidiane na Faisal Salum Feitoto. Kenny Ali ambaye alikuwa akihusishwa na kutua Yanga tangu dirisha dogo la usajili la msimu huu kabla ya kushindikana, inadaiwa ni sehemu ya wachezaji ambao wamependekezwa na kocha wa Yanga Mwinyi Zahera. Uongozi wa Yanga umezungumza na kiungo huyo fundi akimlainisha tu Jangwani kuongeza nguvu kwenye safu ya kiungo, kwani imekuwa na upungufu kutokana na kuwategemea mastaa wawili tu, Faisal Salum Feitoto na Papi Shishimbi. Lakini pia taarifa nyingine ya tetesi za usajili ni kwamba uongozi wa Simba umeanza mazungumzo na kiungo wake mchezeshaji Mnyarwanda Haruna Hakizimana Niyonzima kwa ajili ya kumwongezea mkataba mpya wa kuendelea kuichezea timu hiyo kwenye msimu ujao. Mnyarwanda huyo ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Wengine ni Emmanuel Okwi, Juuko Murshid, Pascal Wawa, James Kotei na Nicolas Jan. Niyonzima aliyejiunga na Simba msimu uliopita akitokea Yanga anaruhusiwa kuzungumza na klabu yoyote kwa kuwa muda wa mkataba wake wa sasa si chini ya miezi 6. Taarifa za uhakika zinadai kuwa benchi la ufundi la Simba chini ya kocha mkuu Patrick Aussems ndio waliopendekeza kiungo huyo aongezewe mkataba mwingine wa miaka 2. Kwa kiwango anachoonyesha Niyonzima, hivi kuna kocha atakayependekeza kumwacha katika usajili wa msimu? Ni ngumu, hivyo kiungo huyo ataendelea kubakia kuichezea Simba, alisema mtoa taarifa. Mwenyekiti wa Simba Swedi Nkwabi kuhusu hilo, yeye amesema muda wa usajili bado, hivyo wamepanga kukutana na kocha hivi karibuni kabla ya ligi kumalizika kwa ajili ya kujadili hilo. Lakini kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera ameendelea kuwataja wachezaji Meddie Kagere na John Bocco ndio kivutio kwake. Hii si mara ya kwanza kwa Zahera. Ikumbuke hata hapo awali aliwahi kuwataja sambamba na James Kotei pamoja na Jonas Mkude. Kocha huyu amefunguka kuwa anakongwa nyoyo na wachezaji hao kwa namna wanavyojituma kunako ligi kuu bara. Ameeleza kuwa wanajua kufanya kazi yao vizuri uwanjani kwa kupigania nafasi zao na ndio maana wamekuwa na msaada mzuri ndani ya timu. Bocco na Kagere mpaka sasa wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya Simba ambayo imeshafunga jumla mabao 69 huku ikiruhusu nyavu zake mara 14 pekee. Bocco na Kagere, je, Mwinyi Zahera atasababisha watue ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa Yanga? Yetu macho. Lakini pia uongozi wa Yanga umeamua kumfuata moja kwa moja kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Kagera Sugar ambaye amekuwa akiwapa taabu wachezaji wa Simba, ambaye pia inasemekana anawindwa na mnyama ili avae jezi yao. Kwenye mchezo wa mwanzo uliochezwa Kaitaba alipachika bao la kwanza, na mchezo uliochezwa uwanja wa Uhuru ambapo ilipoteza kwa kufungwa goli 1-0 alimsababishia kadi ya njano James Kotei. Kasim Hamis mwenye mabao 6 kwenye ligi kuu bara ambaye pia uwezo wake umemkosha kocha mkuu wa timu ya taifa kwa sasa, saini yake imeelezwa kuwa inawaniwa vikali na vigogo wa soka Bongo ikiwa ni pamoja na Simba na Yanga. Lakini kwenye klabu ya Yanga imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera hana mpango wa kusajili wachezaji wa gharama kubwa msimu ujao, na badala yake amepania kupunguza dau kuwa chini ya milioni 50 kwa wachezaji wa ndani. Habari za ndani zinasema kwamba wachezaji wote wa Yanga ambao hawajacheza nusu msimu kwenye mechi za ligi, safari inanukia, kwani panga linawahusu. Kwa mujibu wa takwimu za Yanga inaonyesha kwamba wachezaji hao walio kwenye mstari mwekundu wa kusepa Yanga msimu ujao ni pamoja na Baruhan Akilimali, Anton Mateo, Juma Mahazi, Sabani Kamusoko, Amisi Tambwe, Haji Mwinyi, Saidi Makapu, Deus Kaseke, Ibrahim Hamid kipa ambaye alisajiliwa msimu huu dirisha dogo, na Beno Kakolanya ambaye tayari ameshaachana na Yanga. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia. E bwana, mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania say yeah!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial po.
Atakuwepo. Huyo mimi Sasa baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yo.
Na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje? Kwa mfano, ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha.
Unakosaje kwa mfano?
Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019, elimu, urembo na ajira. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.